Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi alanbiyai wa imami lmursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tunaendelea na ile desturi yetu ya kukuletea kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo hii insha Allah tutakuletea hadithi ya 13. Hadithi ya 13 ni hadithi inayozungumzia unapotaka kufuturu, unapotaka kufungua kinywa, ufungue kinywa kwa kitu gani? Wa an Salman ibn Amir ad-Dabbi radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa in lam yajid falyuftir ala ma fa innahu tahur. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapotaka kufuturu mmoja wenu, anapotaka kufungua kinywa mmoja wenu, anapotaka kufungua mmoja wenu kinywa, bas falyuftir ala tamrin, afungue kinywa chake, yani afuturu kwa tende. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata tende, ikiwa atakosa tende, Mtume anasema falyuftir ala ma, basi na afuturu kwa maji. Fa innahu tahurun, hakika ya maji ni tahara, ni masafi, ni afya, ni uhai wa kutosha kabisa. Mpenzi mtazamaji, hadithi hii inatutaka tunapofungua kinywa pale jua linapozama, pale muadhini anapoadhini, tujitahidi sana tufungue kinywa kwa tende, tukikosa tufungue kinywa kwa maji. Ukifungua kinywa kwa sambusa, kwa kababu, kwa maharage, kwa uji, kwa chai, kwa juice, funga yako ni sahihi, lakini utakuwa umekosa fadhila kede kede na thawabu chungu nzima, na utakuwa umekosa kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii wameipokea wapokezi watano na ameitia nguvu na kuisahihisha Alimamu Ibnu Hibban na Alimamu Ibnu Khuzaima na Alimamu Alhakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.